Wenzangu kutoa pole kwa wafanyabiashara wote wa soko hili la hapa Vetenari, mwenyekiti wa soko na wafanyabiashara wote. Kwa niaba ya serikali tunasema poleni sana, kwa sababu hata mimi alfajiri amenipigia Kamanda Muliro kwamba tupo tunazima moto. Hapo hapo nikampigia DC na nikaambia tuchukue hatua za haraka kufika sokoni hapo. Mimi niseme tu kwamba kupoteza wafanyabiashara 803, vibanda 453 ni pigo kubwa kiuchumi. Tuna mitaji, tumekopa, tunahangaika, tuna vikoba, tumekopeshwa mali, maana kuna mali kauli, lakini bado utadaiwa wewe. Kwa hiyo kiuchumi kila mmoja ameathirika hapo, na kwa vyovyote vile tunayo machungu, na sisi tuko pamoja nanyi kuwapa pole. La pili, baada ya tukio hili kubwa, mnaweza mkapata taharuki ya kwamba nini hatima yetu hapa, serikali inakuja na mpango gani? Nataka niwahakikishie kila mmoja atarudi katika eneo lake na shughuli zitaendelea zitakaporatibiwa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba hatutokuwa na mpango wa muda mrefu tuanze kuambia sisi serikali itafanya nini. Serikali itafanya jitihada za haraka kuwarejesha na mshirikiane nao na kila mmoja katika eneo lake. Hilo ndio kubwa na la muhimu. Hatuna eneo lingine la kuwapeleka na hatuna muda mwingine tena wa kuanza kufikiri kufanya mipango mikubwa zaidi hapo. Ni kila mmoja kurejea katika eneo lake. Ni waombe muwe watulivu, na mkurugenzi, uongozi wa soko, na nimefurahi uongozi wa machinga huko hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, mtafanya kazi usiku na mchana. Sitaki kusikia kuna mtu kaondoshwa, kuna mtu kakosa eneo. Kila mmoja na eneo lake. La tatu, ni wiki tatu zilizopita tulifanya semina ya kujikinga na ajali za moto kwenye masoko ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti ni shahidi. Tumekaa tukasema tumechoka mioto Dar es Salaam. Nikafanya jitihada ofisi yangu kwa makusudi kuwaita viongozi wote wa masoko wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati yote ya uongozi wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi kutoka kila wilaya, tulikuwepo pale, tukapata semina na nilitoa maelekezo yafuatayo. Yaani baada ya semina tulikubaliana yafuatayo. Kwanza, vyanzo vya moto katika masoko vilielezwa. Moja ni umeme ambao leo tena hapa tunasikia, na nikaagiza kwamba kila soko, mwenyekiti, tulikubaliana kila soko awepo fundi anayewaunganishia watu anayetambuliwa na TANESCO. Lakini kumetokea tena hili kwamba kusiunganishwe umeme kinyemela, awepo fundi ambaye TANESCO wanamjua huyu ni fundi, kwa sababu kila tulipopita tumepata changamoto hiyo. Lakini chanzo cha pili cha kuungua kwa masoko ni ile kuamini kwamba kuivisha maharage asubuhi, kuna watu watakuja kunywa chai, watawai, unayainjika usiku, jioni unapoondoka uyakute asubuhi yameiva. Masoko yameungua kwa njia hiyo. Lakini pale Karume tukasema kuwepo na usalama, watu wote mtoke, isije ikatokea ya Jose wa pale Karume teja akaunguza soko. Kwa hiyo tulijadili njia mbalimbali vyanzo vya moto, lakini leo baada ya wiki tatu yametokea tena na chanzo nasikia ni kile kile. Niwaombe tena kwa mara nyingine tuzingatie hayo tulioelekezwa. Ingekuwa serikali hatujachukua hatua yoyote, tumechukua, tumewaita, mkasifia, haijawahi kutokea. Mkuu wa mkoa umetuita, tumepata mafunzo. Ningependa baada ya soko hili kujengwa mkarejea tena, mwenyekiti, usalama wa soko, umeme, kupika usiku marufuku.
Mnalikagua soko, mnaliwekea ulinzi wenu wenyewe, mnaondoka likiwa salama. Hatutaki tena veterinari baada ya kujengwa na masoko mengine yakaungua Dar es Salaam. Tayari tulishapata mafunzo. Kwa hiyo ninaomba sana, hata mimi nimeshachoka moto, viongozi tumeshachoka na wananchi wanapata hasara, lakini kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo ninalisema hilo kwa uchungu, kwa sababu tungekuwa hatujachukua hatua basi tungeweza kulaumiwa. Tumechukua hatua. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, turejee haraka inavyowezekana, turudi katika biashara zetu.
Soko hili limeathirika, ambao walioathirika kwa asilimia kubwa ni akina mama, tuna mama ntilie hapa, wauzaji wa matunda mbalimbali na mboga mboga. Na tunakadiriwa kwamba takriban wafanyabiashara 821 wameathirika kwa kuungua kwa soko hili. Sasa sisi kama viongozi wa ngazi ya wilaya, kitu ambacho tumeona ni cha msingi na cha lazima ambacho sisi lazima tukifanye ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile wafanyabiashara hawa wanawezeshwa kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kwenye soko hili. Kwa hiyo tumetoa masaa 24 kwa timu ya manispaa kuweza kukaa na uongozi wa soko kuangalia jinsi gani wanaweza kuratibu wafanyabiashara wa eneo hili ili waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini pia mkurugenzi amenihakikishia kwamba watakwenda kurejesha hali njema ya soko letu hili. Kuna fedha tulipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambazo ziliingia hapa takriban bilioni 400 kwa ishu ya kuboresha maeneo ya machinga, lakini pia kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba wafanyabiashara hawa tutaangalia kwa namna yoyote ile waweze kuendelea na shughuli zao, kwa sababu tunaamini kabisa mpaka sasa hivi wameshindwa kabisa kufanya shughuli yoyote ile ya kiuchumi, na itaenda kuathiri jinsi ambavyo wanatekeleza majukumu, hata yale majukumu ya kifamilia.
Tazara na watu wa Temeke, tunaomba msaada wako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejea kwenye zoezi letu la ufanyaji kazi, kwa sababu kama unavyojua maisha yetu, ili mtu ale lazima atoke.
Naitwa Zenda, katibu wa soko la Tazara Veterinari. Ya taarifa za moto, mimi nilipigiwa simu kama saa 8 kasorobo na mfanyakazi wa hapa sokoni, akaniambia kwamba bwana, sokoni kuna moto unawaka. Wakati huo nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia sasa taarifa anazo. Nilipofika hapa, taarifa za awali nilizoambiwa kwamba kuna banda la mfanyabiashara mmoja ndio lilikuwa chanzo cha moto. Kwa hiyo moto ndio ulianzia kwenye hilo banda, na walipojaribu kuvunja mlango na kuvunja kwa ule moto umeshashamiri. Kwa hiyo wakashindwa namna ya kudhibiti ndio.